Tukisema mziki unakuwa, basi huwa tunaangalia criteria ama factors ama viashiria mbalimbali ambavyo vinaweza kufika kuonyesha kwamba yes, katika nchi fulani mziki unakuwa. Lakini kwa Tanzania kama tunavyojua, mziki wetu umepiga hatua sana kutokana na wasanii wetu kujituma, lakini pia kuna swala moja ambalo inaitwa kusapotiana. Umeona? Sasa tukiachana swala, kuna story moja ambayo ina trend sasa hivi inamhusisha kama tunavyojua Marioo ameshaachia kibwagizo cha nyimbo yake mpya ambao kwa sasa hivi ndio kinacho trend na watu wakifanyia challenge mbalimbali. Umeona? Ni wimbo fulani hivi wa kuchangamsha fulani wenye vibe fulani hivi ambao Marioo yeye mwenyewe ameweza kushare katika mtandao wake wa Instagram, lakini pia watu kwa TikTok wanafanyia challenge. Sasa kuna issue ambayo inaitwa tunajua wasanii ni mara chache sana msanii kuposti kitu cha mwenzake ambacho kinaonyesha nyimbo. Mfano msanii A ameimba labda, ametoa labda kibwagizo cha nyimbo fulani, alafu then msanii B anakuja ana repost kile kitu, yani kuonyesha kwamba yes mwenyewe amekubali. Sasa kitu kama hiko huwa ni nadra sana kutokea, hasa kwa wasanii ambao wanashindana, ambao wote wana majina makubwa. Lakini kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy bana ni kitu ambacho kimewagusa watu wengi sana na kuonyesha kwamba watu mziki unabidi uwe hivyo, mziki sio vita. Umeona, tunapokuja katika swala zima la kujenga mziki wa nchi, lazima kila mmoja aweze kumsupport mwenzake ili katika swala zima la kukuza mziki wa Tanzania. Sasa kupitia Insta story ya Harmonize ameweza kupost post ambayo amepost Marioo katika page yake ya Instagram ikionyesha yupo yeye pamoja na Paula ambao kama wanaimba ile nyimbo mpya. Umeona, nyimbo mpya ambayo hatujajua itatoka lini, lakini ni kibwagizo ambacho kimeshatolewa na Marioo. Kwa hiyo iko kitu kimewafanya watu wengi kwanza mashabiki kupendezwa nacho, kwa sababu ukimwona mtu kama Harmonize ni mkubwa, lakini Marioo pia naye ni mkubwa. Kwa hiyo mpaka msanii anakuja na ana repost kipande chako au kibwagizo chako cha nyimbo mpya, inaonyesha kwamba ni wasanii wanaishi katika dunia gani kwa sasa hivi, tofauti na mwanzo, kitu ambacho kilikuwa ni nadra sana. Kwa hivyo ukiachana na hilo, watu wengi pia wamesema kwamba kama tunavyojua Paula Marioo, so Marioo Harmonize I mean, kwamba alishakuwa baba yake kama tunakumbuka huko nyuma, Marioo alishakuwa kutoka na Kajala Frida. Umeona penzi fulani ambalo watu wengi walikuwa walilipenda sana. Kwa hivyo yakatokea kutokea hapa na pale uzushi mwingi na namna gani mpaka penzi hilo likaja likavunjika. Lakini Harmonize hakutaka kulichukua kwa ukubwa, lakini kwa sababu mtu mwingine akasema kwamba yes, kwa sababu kuna Paula sasa nikariposti hiyo post sio na namna gani, lakini Harmonize yeye hakuchukulia kwa ukubwa, yeye amechukulia kwamba ni msanii mwenzake na sababu anapaswa kumsupport, lakini pia yule pale alishakuwa ni mtoto wake. Kwa hivyo ilikuwa imekaa kama hivyo. Sasa hayo ni ambayo yametokea katika upande huo wa kiburudani, kwamba wasanii sasa hivi kidogo wametoka katika level fulani bila uchuki na kuishi na namna gani. Kama tunavyojua juzi kati kuna sakata ambalo linaendelea ama lilitokea kati ya Chino na Marioo ambalo watu wengi hawakupendezwa nalo, umeona, na si jambo zuri, kwa sababu kama ni kweli mpaka sasa hivi hatujui kama ilikuwa ni kiki ama ni kweli, kwa sababu unapomwekea mwenzako sumu, yaani kwamba hilo beef limefikia sehemu mbaya sana, sehemu ambayo inaweza kaja kuleta mambo mengine baadaye kwa makubwa zaidi, umeona. Kwa hivyo kwa alichokifanya Harmonize anaonyesha kwamba wasanii inabidi waishi kwa namna hiyo, umeona, kusapotiana ndio kitu cha msingi katika swala zima la kujenga mziki kwa pamoja, umeona, kwa sababu mziki unaposifiwa nje, wa kwanza unaosifiwa na wasanii wenyewe ambao wanapambania, lakini pia taifa kwa ujumla, lakini pia mashabiki wanakuwa proud na wasanii wao kwamba yes, wanapambania taifa katika swala zima la kukuza mziki. Kwa sababu ukichukulia mfano Nigeria mziki wao umekuwa mkubwa sana kwa sababu ni watu ambao wanasapotiana sana. Yaani msanii wa Nigeria mkubwa anaweza akamshika kijana ambaye anachipukia, akamshika kwa nguvu zote na kumpandisha, umeona, na kuja kumfanya akawa ni mkubwa. Kwa hivyo hiyo ni kitu kizuri sana na big up sana ambacho amefanya Harmonize, kitu ambacho kimegusa hisia za watu wengi sana na watu wengi wameweza kumpa kongole kwa kitu ambacho amekifanya. Sasa kwa taarifa ambazo zinahusiana na masuala zima ya burudani, michezo, siasa, uchumi na taarifa zote ambazo zinapatikana ndani ya mpaka Tanzania, vile vile nje ya mpaka Tanzania, usiache kufuatilia Bongo5 TV, sehemu ambayo taarifa zote zinaandaliwa kwa umahiri Mkubwa sana. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa na Bongo5 TV.